Naitwa Ismaili. Bwana mheshimiwa, kuna kitu umeongelea hapa na kikanigusa kweli. Hichi kitu ni last time tumeenda kotini, vile nilivyosikia jaji alivyoongea, alisema nimetupa hii kesi, only one word. Hakuongea maneno mengine sijui hivi na hivi. Mimi nimekaa pale nikasikiza, lakini sasa viongozi wetu hawajui kufafanua hii kitu vizuri, na hata hiyo siku nikitoka huko nilijua kesho yake kinaweza umani, kwa sababu kesi imefanywaje, imetupwa. Ndio sasa lawyer Okong'o anamuuliza, vipi wewe jamaa? Lawyer anakaa hataki kuongea vile mambo yameenda salama ama yako vipi. Kwa wale wenye tunasikia kizungu nilielewa, kama mimi nilielewa kwa sababu nilikuwa karibu, nikajua hapa sisi tumeumia. Lawyer anasema sasa anajibu anasema pengine tutafute zile documents za kufanya nini, kutusupport ndio
Waje kurekebisha. Alipoitupa lawyer alijaribu kula ufaidi kuomba ile.
eh. Yes. Hapo nikajua kweli kuna kitu chenye sisi tunaenda kotini, lakini yule lawyer kama hata tuweka wazi pia anaweza tuumiza. Lazima tujue nini msimamo uko vipi. Lakini tukikaa hivi hivi, vile umesema, kama ni nafasi, sisi tumekupa nafasi utushughulikie, tuweze kukaa. Lakini kuna mambo mengine tunafuata kwamba viongozi pia ni kama hawaelewi, pengine wenye wako karibu na lawyer wao wanafuata lawyer amefanya nini. Lakini wakati mwingine kwa sisi wenye pengine tumeenda tumefika tumesikia ni hivi, tunatoka huko tukiwa na habari nyingine tofauti, kwa sababu mimi nilielewa hii kitu, kama huyu jamaa ameongea hivi, sisi tuko in danger. Sasa ni hiyo, mheshimiwa, fanya kazi yako, sisi tunakuangalia wewe.
Asante kwa nafasi hii na pia kwa majina ya kwanza naitwa William Ali na nashukuru sana kwa uwepo wako mheshimiwa. Hapa hizi kesi si mara ya kwanza Mzee Orida atasimama paseme kuhusu Lilongwe. Tumesumbuliwa karibia miaka 10 na ni 25 saizi pale Lilongwe kwa Rashid Amir, na saizi hivi nakwambia tunashinda pale Lilongwe Rashid Amir. Ile shamba ya Nyang'anyanga pale inasemekana kuna jamaa amepatiwa mpaka provisional title deed. Saizi tutamchukua hiyo provisional title deed, tuna declare kwamba inafaa kuwa revoked kwa sababu the actual title deed ina exist. Lakini nataka kitu moja ambayo nimeona pale ambayo ni tofauti na hapa. Ile kamati ambayo ilipatiwa nguvu ya kuorganize hawa watu wote wa pale hiyo area pale kwa Nyang'anyanga ilikuwa ni kamati ambayo ina mipango maalum, mipango ambayo walikuwa wanazingatia kila wakati, na nimeona na mzee Orida atasimama pia awapatie tu mfano bado pale, kwa sababu yeye pia ni mwanakamati. Mimi ni kijana mdogo, so wao ndio wanafanya yale wanaorganize kila kitu pale juu, then sisi tulikuwa tunapatiwa mzigo tu ya kusonga songa, kwa sababu sisi ndio tuna mbio nyingi. Right now vile nimewambia tarehe 26 tunaenda pale kotini. Yule jamaa ambaye ni saizi ni mheshimiwa wa Kwale, MCA wa Kwale ambaye alikuwa amepatiwa provisional deed. Speaker. Tena ni speaker, deputy speaker tena. Speaker. Ni pia ni deputy speaker. Nani saizi Chambers Attorney General tulimshtaki tukasema kwamba anafaa mbali na kwa ile nani iko revoked ile title deed ako nayo ile provisional, tunataka ashikwe kabisa, na mahali pale imefikia ni pabaya sana. Naomba jamani, naambia hivi kwa sababu ya nini? Nataka niwapatie moyo kwamba hii inawezekana. Kama mnataka kupakaa hapa, inawezekana. Pale 31st last year 2023 no 2024 tulikuwa tunafaa tuondoke pale. Leo hii tumefika mahali ambapo tuna nguvu mpaka yule jamaa anashinda akituita kutuambia, jamani, simkuje tukae tujadiliane vile tutagawanya hapa, at least pia mimi hii provisional title deed niipeleke kule imaliziwe kazi ndio niwapatie vile vijumba vyenu. Lakini tunamwambia kwa sababu wewe hauna hata nafasi hapa, huwezi tuambia sisi wenyeji hapa vile tutafanya. Kwanza tukutie wewe ndani ndio hiwe mfano kwa wale wengine wote wana hizo tabia. So muhimu ni kwamba please, umoja wenu ni kila kitu. Na kamati hii mizozano ambayo tunaona hapa mbele ni aibu sana jamani.
Tuwe na kidogo tuzingatie, sijui nini ambayo tutafanya, lakini ikuwe kwamba tuna chairman ambaye kila mtu yeye ndio tunaongea through yeye, isikuwe kwamba weka wewe fanya hivi, wewe fanya sawa. Na pia tuna security mtu pale, mtu ambaye anatusumbua kama yule rafiki yangu hapa kidogo, tunamwambia enda.
Ndi Wanjala, mimi ni mkaaji wa hapo hivi. Juzi tulikuwa na mkutano hapa Sunday, na mimi nikachaguliwa na msichana mmoja anaitwa Winnie hapa ili tutembee kwa hizi nyumba tuhamasishe watu ya kwamba kuna mkutano hapa Sunday na pia kuna pesa ambayo itachangwa. Tulitembea hii mtaa yote, tulitembea kila nyumba tukiwaambia kwamba leo Jumapili kuna mkutano. Lakini unajua leo nashangaa ni watu watatu ndio wako hapa wamekuja hapa. Kwani hao watu watatu ndio wanaishi kwa hii mtaa wote hapa? Na tulitembea kila nyumba tunapasha ujumbe ya kwamba leo kuna mkutano. Nashangaa ni watu wanne ndio wanakuja hapa sasa kwa mkutano. Hiyo ni vizuri kweli? Lakini mngemsikia hapa mwanasiasa hapa anatoa pesa hapa, ingekuwa watu wamejaa hii kanisa mpaka huko. Kwa hiyo jukwaa huko.
Wiki ijayo naleta unga.
Eh? Ingekuwa anasemekana unga inakuja hapa, ingekuwa watu wamejaa mpaka hii kanisa ingekuwa kidogo. Lakini sasa hii shida imetokezea, watu wataki kukuja. Shida iko wapi? Na kila nyumba tumetembea tukisema Jumapili, jamani, njooni kuna mkutano. Na shangaa ni watu watatu sasa ndio wanakuja hapa. Hawa watu wote ndio wanaishi Mwangaza, ndio wanaishi Mazunguka. Mngesikia ni unga mngekuwa mmejaa hapa kabisa. Na tulitembea kila nyumba tukisema Sunday kuna mkutano. Mkisikia ni tugawana unga mngekuwa mmekuja hapa mbio. Kwa nini hamtaki kuja mkutano? Haya ni yangu wewe.
Kwa majina naitwa Sospeter Chingu Chilo, mimi ni mkazi wa Mwangaza. Hapo awali mimi nimekuwa kwa mkutano hii, lakini mara kwanza tu hii shida ilipotokezea niliwaambia watu kwa Omari Mwinyi mdanganyifu. Bwana Yesu, Omari Mwinyi ni mdanganyifu. Mara kwanza siku nyingine mali sasa hii yule mali inajengwa pale ambapo ile kabila imefanya nini? Imenyakua. Hapo alidanganya watu na hata simu alipigwa simu akawa ni mteja. Baada ya kubomolewa ile, anadanganya watu na pilau na barangeti barangeti. Wakati huo niliwaambia hao wenzangu hawa, huyu Omari Mwinyi ni mkora. Lakini sasa watu ni sijui ni burukenge. Unajua burukenge sio kwa anasikia lakini ni mjeuri. Sasa wenzangu, kizuri chajiuza, lakini kibaya yajiuzi, inafanya nini? Inatemezwa. Mimi kitu ningependa kusema, oh, jamani, tumekaa miaka nyingi katika pale, tumelea watoto pale na kukaa pale, kwa sababu wengine wanasema in structures hizo vibanda ndio tumefanya tumelea watoto, kwa sababu hata mimi sasa hii first born wangu amefanya form 4 last year, ambapo sasa hii hata Peterson nataka aende university, lakini bado mapato hakuna. Na ingekuwa sio hiyo structure ambapo wanasema structure, singelea na uchumi wa sasa, kwa sababu mshahara zingine ni 20,000. Sasa 20,000 na kuna watoto karibu watano, na wengine hapa washajua, wakishika mama wanashajua, wanatega sikio, unaeleweka. Sasa ile structure nilipata nafasi hii pesa structure na ganya kidogo napeleka shule. Hivi sasa nasema msichana wangu amemaliza, nashukuru. Kijana wangu pesa hii pia pengine yuko boarding school, kwa sababu ile structure, unajua wao kulingana na uwezo wao wanasema ni nini, ni vibanda. Lakini sisi tunashukuru kwa sababu maisha yetu iko kwa hiyo kibanda. Na kwa hivyo tushikane na mkutano, watu wanakuja wengi. Sijui kwa nini watu wanakuja kidogo, kwa sababu ingekuwa tujae, kwa sababu mheshimiwa akikuja tujae tusikie yale ambapo ametuletea sisi, lakini kama si yenyewe tunasaidiwa na tunakuja kidogo, hata yeye morali, kwa sababu kukuwa na watu wengi ndio kuwa na nguvu. Na kama hasa sasa hii Mwangaza yenyewe ameshinda hawa watu, lakini sasa hii ni group kama tatu na ni watu ndio hawa. Jamani, mkutano ikiwa ipo tusikie. Wacha tukikuja tukisikia, hakuna yale mengine ambapo utaletewa na mtu. Utakuwa umesikia na nini? Sikio. Kwa sababu maneno kuna watu wanasikia lakini ku understand ama ile kutoa ile maneno, watatoa ile tofauti na yale ambapo anafanya nini? Amesikia. Kwa hivyo ningependa niwaombe mkutano ikiwa imetishwa, njooni nyote msikie, msije kasikia habari zingine ambapo tofauti. Asante.
Dogalo, mimi ni mkazi wa Mwangaza na tunashukuru kwa uwepo wa Mr. Peter, Mheshimiwa Peterson kwa vita vyetu, na tumesikia venye pia wewe umelia, umesema kuwa twafukuzia watu wengine. Tungependa kuelezea kuwa tuko wengi na si wengi wanakuja hapa.
Sasa wengine wakienda kule wasikutishie wewe, hata mwezi wa 8, hata ukisikia watu wanaenda kwa fadhili, wewe endelea na vita vyako, kwa vile kitu kizuri kinaonekana, ama vipi? Hatuwezi sema ati kwa vile mtu ameenda kwa fadhili kazi ya mtu haitaonekana, kwa vile tuko si ni famili kubwa na tuishi sote Mwangaza. Wengine wakienda huko ni sawa, hatuwezi wakataza, lakini kazi nzuri tutaiona, si tuiona?
Ndio.
Sasa Mr. Peterson, wewe endelea na kazi yako. Hata ukisikia watu wameenda kule, wewe endelea na kazi yako, si tuiona. Na kwa ajili ya kazi yako utapata lako.
Sure.